Habari wapendwa wangu, na karibuni sana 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 kwenye chaneli hii ya hapa YouTube ambapo tunaongelea kuhusu maisha, tunaongelea kuhusu maendeleo, tunaongelea kuhusu mafanikio na tunapeana fursa mbalimbali pale zinapojitokeza ili mwisho wa siku kila mmoja aweze kuzifanyia kazi na kuweza kupata mafanikio katika maisha yake. Kwa hiyo karibu sana. Mimi naitwa Anna Claire Shija. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakukaribisha mno. Utakapomaliza kutazama hii video, basi tafadhali ipe like, weka comment yako, lakini pia subscribe ili tuweze kuwa pamoja katika kushare video nyingi zaidi ambazo zinakuja mbele ya safari na tuweze kujifunza kwa pamoja. Ninakukaribisha mno na ninafurahi kwa wale ambao pia mnapata wasaa kurejea katika chaneli hii na kuendelea kujifunza na kuendelea kutazama video. Ninawashukuru sana kwa support yenu, kwa sababu kama mngekuwa hamtizami, mngekuwa hamsikilizi video, basi nisingepata sababu ya kuendelea kufanya video nyingine. Kwa hiyo wewe unayerudi kwa mara nyingine, nikushukuru mno mno mno. Na bila kupoteza wasaa, basi moja kwa moja nataka leo tukaongelee mbinu 10 ambazo ukizitumia zitakusaidia wewe kuweza kumiliki nyumba yako ya kwanza mapema. Swala la kumiliki nyumba ni swala zuri, ni swala la maendeleo, ni swala ambalo kila mmoja naamini kabisa analitamani kulifanikisha kwenye maisha yake, akawa anapo mahali pake yeye mwenyewe anapopamiliki, ambapo anasema hii ni nyumba yangu, ambapo anaweza akaishi yeye mwenyewe na familia yake, akawa hana wasiwasi wa masuala ya kulipa kodi, akawa hana wasiwasi wa siku amekosa pesa itakuwaje kwa mwenye nyumba, yaani akawa na uhakika kwa ujumla juu ya makazi yake. Swala la kumiliki nyumba ni swala zuri sana, ni swala la maendeleo, ni swala ambalo kiukweli mtu ukiweza kulifanikisha basi linakufanya na wewe uone katika mambo ya muhimu ya maisha ambayo umeweza kuyafanikisha, hilo nalo ni mojawapo. Au katika mambo ya maendeleo ambayo umefanikiwa kuyafanya, basi hilo nalo ni mojawapo. Kwa hiyo sasa, kumiliki nyumba ya kwanza mara nyingi kuna ugumu wake, kwa sababu nyumba inahitaji gharama. Yaani kujenga nyumba sio sawa na kusema umeenda kununua chakula. Gharama zake ni kubwa na zinahitaji kweli uwe umejipanga, zinahitaji kweli uwe umedhamiria, zinahitaji kweli uwe una nia ya kutaka kumiliki hiyo nyumba yako. Kwa hiyo sasa, ili uweze kufanikiwa kumiliki hii nyumba yako mapema, maana hatutamani kati ya nyinyi ambao mnanisikiliza, mnanitizama, ifike kwamba ndo unastaafu kazi, yani nguvu zimeshaisha mwilini, una miaka 60 na kuendelea huko mbele, kile kiinua mgongo kama ulikuwa mfanyakazi, basi ndo ukitumie kwenda kujenga nyumba yako ya kwanza kwa ajili ya kuishi. Kwa sababu katika mazingira ya namna hii, mara nyingi unakuta mtu hawezi hata kufanikisha kuikamilisha ile nyumba ikawa inafaa kuwa imekamilika mpaka kwenye finishing. Unakuta mtu anatumia kile kiinua mgongo ambacho alitakiwa kukitumia kwa ajili ya matumizi ya kwake ya kujitunza uzeeni, anakimimina sasa chote kwenda kwenye kutumia kwenye kujenga nyumba, na mwisho wa siku nyumba yenyewe inabaki nusu nusu, pesa imekwisha, pesa ya matumizi ya kila siku inakosekana, inakuwa kwa kweli haipendezi. Kwa hiyo matamanio yangu ni kwamba mtu afanikiwe kujenga nyumba yake ya kwanza ujanani, ili huko mbele ya safari basi iwe anabaki ni kuhangaika na pesa ya kujikimu, pesa ya matibabu, pesa ya kuangalia afya yake, pesa ya kuangalia maisha yake ya kila siku na kadhalika, kuliko kwenda kuchukua pesa ambayo ni ya kujitunza uzeeni, halafu wewe ndio ukatumia kwenda kujenga nyumba. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima uwe na Mbinu ya kwanza au kitu cha kwanza ni lazima uwe una kipato. Kipato inaweza kikawa ni cha shughuli yako wewe mwenyewe binafsi, lakini kipato kinaweza kutokana na mshahara, labda wewe ni mfanyakazi, unalipwa mshahara aidha kwenye sekta binafsi ama serikalini, vyovyote vile, lakini lazima uwe na kipato. Lakini kitu cha pili ni lazima uwe na dhamira ya dhati kwamba wewe unataka kujenga nyumba na lazima uamini kwamba inawezekana. Hicho ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba hasa kama kipato labda sio kikubwa sana, akiangalia labda nyumba kuanzia milioni ngapi huko na kuendelea, yeye akiangalia kwa haraka haraka haoni kwamba amewahi kuikamata hiyo pesa kwa wakati mmoja, au haoni mbinu ambayo anaweza kuifanya kutarajia kuikamata hiyo pesa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ikiwa hautoamini kwamba inawezekana, basi ina maana zoezi zima litakuwa lina ugumu ndani yake. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuwa na dhamira kwamba unataka kujenga nyumba hii ukiwa bado una nguvu, ukiwa bado ni kijana, nyumba yako ya kwanza, lakini vile vile uamini kwamba inawezekana. Uamini kwamba inawezekana pamoja hata anakuwa na hicho kipato kidogo. Watu wanaojenga nyumba sio lazima kwamba wana vipato vikubwa ambavyo wanavipata kwa wakati mmoja. Unaweza kuwa una kipato kidogo, lakini ukikipangilia, ukajipanga, ukadhamiria, ukasema na mimi nataka nipambane na nihakikishe kwamba najenga. Na kuhakikishia wewe ambaye unanitizama, ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Sasa hatua ya tatu, anza kwa kutafuta eneo ambalo unatarajia hii nyumba yako utaijenga. Sasa kwenye kutafuta eneo, angalia pia uwezo wako. Usitake kwenda kutafuta sehemu ambazo gharama zake ni za juu sana ukilinganisha na uwezo wako. Tafuta sehemu ambazo zinafikika, na nimewahi kuongelea huko nyuma, kuna mmoja wapo ya video ya umuhimu wa kuwekeza kwenye ardhi, na nilielezea kule. Kama hujaiona tafadhali itizame. Nimeelezea kule umuhimu wa kuwa na ardhi. Usiangalie sana kwamba hili eneo sasa hivi liko pembezoni, si linaonekana liko porini, si linaonekana liko mbali na mjini, ukalidharau, ukashindwa kulipa thamani. Hilo hilo eneo baada ya miaka kadhaa linabadilika, linageuka kuwa mjini, linageuka thamani yake inapanda na bei yake inapanda, na pengine utalitamani tena na hautaweza kuwa na uwezo wa kulimudu. Kwa hiyo angalia sehemu ambayo unaweza kumudu gharama zake. Usijali sana kama pako panaonekana labda hapajachangamka sana, hapajawa na watu wengi sana. Tumia hiyo fursa, tafuta eneo lako uwe nalo. Hatua inayofuata, tafuta ramani. Unataka nyumba ya aina gani? Ukishapata ramani kwa maana ya muonekano, nyumba ya vyumba vingapi? Ukishajua hayo yote, kinachofuata sasa ni kupata makadirio ya gharama za hiyo nyumba yako. Kama unataka nyumba ya vyumba vitatu, ya design ipi, mabati ya aina gani na nini, tafuta fundi ambaye ataweza kukufanyia makadirio ya hiyo ramani ambayo wewe utakuwa umeichagua, ya ukubwa wa nyumba ambayo utakuwa umeichagua na design ya nyumba ambayo utakuwa umeichagua. Halafu mwisho wa siku sasa utajua, aha, kumbe hii ndio nyumba ambayo mimi ninataka niijenge na gharama zake ni hizi. Kisha kuwa umepata gharama, yani makadirio sasa ya gharama za ujenzi kuanzia mwanzoni mpaka kwenye finishing mwishoni. Maana utakuwa tayari una picha kamili juu ya gharama ya mradi wako wa ujenzi wa nyumba. Kwa labda hii nyumba itanigharimu shilingi milioni 50. Sasa mbinu ambayo nataka nikushauri kuifuata baada ya hatua hiyo ni kugawa. Kama nazungumza hapa na watu ambao vipato vyao sio vikubwa sana, lakini natamani wajenge nyumba au wanatamani wajenge nyumba. Kwa hiyo gawanya zile gharama zako katika phases tofauti tofauti. Unaweza ukaangalia kwenye upande wa msingi peke yake gharama yake itakuwa ni shilingi ngapi. Kwenye upande wa Kutoka kwenye msingi kwenda mpaka kwenye linta, wengine wanaita lenta, itakuwa ni kiasi gani? Kupaua itakuwa ni kiasi gani? Na kufanya finishing sasa mwishoni kabisa pale ambapo finishing kwa kweli kwa wale ambao mmeshawahi kujenga mnajua gharama zaidi huwa inakuwa kwenye finishing, lakini inategemeana pia na aina ya finishing ambayo unataka kuifanya, basi utaangalia hapo. Kwa hiyo ukigawanya zile gharama, mbinu ambayo itakusaidia hapa ni kuanza kuchukua fezi moja baada ya nyingine. Unasema sasa kwamba msingi unatarajia kugharimu shilingi kadhaa. Kwa hiyo wewe sasa kwenye msingi pale unajua inahitajika labda milioni 5 au milioni 6. Usiogope kusema milioni 6 ukaiona jamani, milioni 6 mimi nitaipata wapi? Sija hata kuwaza kwamba nitaipataje. Wewe anza kidogo kidogo, jua tofali zinagharimu shilingi ngapi kwenye huo msingi. Kwenye msingi peke yake tofali zinagharimu shilingi ngapi? Simenti inagharimu shilingi ngapi? Gharama za ufundi zinagharimu shilingi ngapi? Na katika hii zingatia pia kupata mafundi ambao gharama zao ni nafuu, kwa sababu mafundi pia wanatofautiana. Kuna wale ambao gharama zao wanaweka ni juu sana na wengine ambao ni gharama za wastani. Lakini pia kikubwa ni kuzingatia ubora wa kazi ambao fundi ataweza kuufanikisha mwisho wa siku. Kwa hiyo anza na kile kidogo ulichonacho. Kama umejua kwenye msingi gharama ni hizi, matofali yatagharimu shilingi kadhaa, anza kufyatua matofali yako, yahifadhi sehemu. Fuatiwa na kununua simenti za ile fezi tu ya msingi peke yake ambayo umeamua kuanza nayo. Toka hapo ukiwa umeshakamilisha sasa kununua material yako yote, anza kujenga msingi. Yaani usiichukulie nyumba kwa ujumla wake, utajikuta hauwezi kujenga kabisa. Ichukulie kwamba ni project ambayo nitaweza kuifanikisha hatua kwa hatua. Kwa hiyo anza na hiyo hatua, kusanya material yote, anza na msingi. Ukishaanza kujenga ule msingi ukauona pale, ninakuhakikishia utakuwa ni motivation kubwa sana ya wewe kuendelea kupambana na ile project. Unauona msingi wako ule pale, unasema Mungu nisaidie, na unazidi kupambana kutafuta mapato zaidi ili utoke tena kwenye fezi ya kwanza. Fezi jamani, sisi tunasemaje kwa Kiswahili? Hatua. Utoke kwenye ile hatua ya kwanza utakayokuwa umekamilisha, uende kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo utajikuta umekamilisha msingi, unaanza tena, unaangalia toka kwenye msingi mpaka kwenye linta, achana na kupaua, gharama zake zitakuwa kiasi gani? Aha, matofali itakuwa hivi, simenti itakuwa hivi, mchanga itakuwa hivi, kokoto itakuwa hivi, ufundi itakuwa hivi. Unaangalia tena gharama zako zile zote, unaanza tena taratibu, unakusanya, unaweka material, unaweka material, unaweka material. Unamaliza hapo, unatafuta hela ya fundi, unaanza tena, unajisogeza tena, unafika mpaka kwenye lenta. Umemaliza hapo, unaanza tena kukusanya nguvu za kufanya upauaji. Kwa hiyo hii mbinu ya kwenda hatua kwa hatua ndiyo ambayo itatuwezesha sisi wenye kipato cha kawaida kuweza kujenga nyumba. Lakini ukitaka kuchukulia kwamba nyumba inagharimu shilingi milioni 60, basi lazima nije nijikute na milioni 60 zote hizi hapa mkononi ndio niweze kuanza kujenga. Mwisho wa siku ninakuhakikishia kwamba hiyo project haitokaa ikamilike, na ndio maana watu wengi wanajikuta mwisho wa siku hawawezi kabisa kujenga mpaka umri unakuwa umeshaenda sana, mtu ameshachoka, ndio anakuja kujenga nyumba yake ya kwanza. Kwa hiyo katika kuendelea na hizo phases zote, hakikisha kwamba focus yako ya mapato yako inakuwa ni katika kukamilisha huu mradi wako hatua kwa hatua. Mapato yako usiyatawanye, na ninakuhakikishia tayari ukiwa umeshaanza, kitu kikubwa ni kuanza. Ukiwa umeshaanza tayari, hata wewe mwenyewe kama kweli dhamira unayo kujenga nyumba, utajituni akili yako kuona kwamba uhitaji kufanya matumizi ya hovyo hovyo yasiyokuwa na maana, bali utaona kwamba unao umuhimu sasa wa kuwekeza focus yako pale kwenye kukamilisha ule mradi wako wa kujenga nyumba hatua kwa hatua. Kwa hiyo kitu kingine kitakachokusaidia Ni kuweza kuachana na matumizi ambayo sio ya lazima. Matumizi ambayo sio ya lazima. Na lengo la kuachana na matumizi ambayo sio ya lazima, of course, ni kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho unakikusanya basi unakiwekeza katika kuhakikisha project yako inakamilika. Mbinu nyingine sasa ni kuhakikisha kwamba unajipa muda wa kukamilisha project yako hatua kwa hatua. Kwa mfano, tuko kwenye upande wa kujenga msingi, tumeanza na msingi. Lazima ujipe muda kwamba huu msingi wako unataka ndani ya muda gani uwe tayari umesha ukamilisha. Kama ni miezi 3, ujipe muda. Lakini unapojipa muda pia uwe na nidhamu ya kuhakikisha kwamba una uzingatia huo muda ambao wewe mwenyewe umejipa. Kwa sababu ni sawasawa na kupanga lengo. Unapopanga lengo bila kujipa muda ni sawasawa tu na umejifurahisha tu wewe mwenyewe kwamba nimepanga kitu fulani. Lakini unapojipa muda ndio lengo linapata maana na linapata uhai, kwa sababu utaweza kurudi na kuangalia kwamba nilipanga kitu fulani na nikajipa muda fulani. Je, niliweza kufanikisha ndani ya muda huo? Na kama ukashindwa kufanikisha ndani ya muda huo, basi uwe unazo sababu za msingi kabisa ambazo zitakuwa kwamba zilikukwamisha. Lakini wewe mwenyewe katika jitihada zako lazima uhakikishe kwamba unakamilisha ndani ya ule wakati ambao wewe mwenyewe umejipangia. Lakini mbinu nyingine ya msingi ya kuhakikisha kwamba inakufanikisha katika wewe kumiliki nyumba yako mapema, hii nyumba yako ya kwanza, ni kuwa msimamizi makini. Lazima uwe msimamizi makini wa project yako, uhakikishe kwamba unadhibiti uibiwaji wa material, unadhibiti ubora wa kazi, unadhibiti muda wa kazi unaotakiwa kufanyika na mambo mengine yote yanayohusu usimamizi wa kazi yako. Lazima uwe makini.
Ni lazima.
Lazima uwe makini sana katika kusimamia mradi wako. Ni lazima uwe makini sana katika kuepusha hasara, kwa sababu tunatumia mafundi. Mafundi wakati mwingine kazi yao ni kutafuta kutuibia. Mafundi wakati mwingine kazi yao ni kutafuta kuchakachua ili nao waweze kuchukua material hapo, waweze wakaende kujenga sehemu nyingine au wauze wapate faida kwa namna moja au nyingine. Wewe ndiye msimamizi wa project yako. Kuwa makini katika kulinda material, kuwa makini katika kusimamia ubora wa ile project yako, ili nyumba isije huku material ulinunua nyingi ya viwango vizuri, lakini mwisho wa siku inayotumika kwenye nyumba ni kidogo. Matokeo yake mwisho wa siku nyumba inakuwa hovyo hovyo. So I hope hizi tips zitakusaidia sana kuweza kumiliki nyumba yako mapema, nyumba yako ya kwanza. Na kama umependa ujumbe huu, tafadhali like, comment, share, subscribe. Na mpaka wakati mwingine tena, mimi siku zote nawatakia mafanikio. Asante sana kwa kutizama.